Alikuwa hata usiku.
Wakati aliota saa walikuwa wanalazimisha awaambie.
Eh. Eh. Awaambie.
Saa hakuwa anataka awaambie, saa wakamwekea dawa, hata yeye hajui venye walikuja.
Mm. Mm. Ajui vyenye walikuja. Eh. Niambie vile wanaweka madawa. Ni kitu gani walitumia kuleta hiyo madawa?
Walikuja wenyewe.
Walikuja wenyewe wakamweka madawa wapi?
Pale analala kwa kitanda.
Mahali analala kwa kitanda. Wapi? Eh?
Hapo kwa kichwa.
Wapi kwa kichwa? Bradaka analala wapi?
Analala kwa kanisa.
Analala kwa kanisa. Wakakuja mpaka kwa kanisa. Eh? Wakaweka madawa. Hiyo madawa walioweka waliweka afanyike nini?
Waliweka kwa kanisa pale analala, ingine wakaleta pale nilikuwa naishi hapo Sumika, wakaleta.
Mm. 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 Hapo Sumika. Mm.
Walikuwa wanataka nitangulie kukufa, na hiyo siku ni lazima ningekufa.
Ah. Mm.
Wakaleta.
Mm.
Saa wakati walileta, wakaenda pale ninasoma, wakaweka kwa geti.
Mm. Mm. Mm.
Saa wakasema nikienda shule asubuhi nikikanyaga, nikanyage hiyo madawa nianze kuumwa hivyo.
Mm. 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 Hawaogopi kuleta madawa kwa kanisa?
Hawaogopi.
Hawaogopi?
Eh,
Ni kitu gani kinasababisha wanaleta hiyo madawa? Hakuna nguvu kwa hiyo kanisa.
kunayo.
Mm.
Mara ya kwanza walishinda.
Mara ya kwanza walishindwa. Hii raundi ya pili wakaweza.
Walitumia mtu wa kanisa.
Walitumia mtu wa kanisa. Mtu gani?
Kuna mwanamke walitumia.
Anaitwa nani?
Huyo mwanamke ni mgeni.
Mgeni. Anaitwa nani? Anakaa Birongo.
Anakaa Birongo.
Niambie jinsi walimtumia. Walimtumia aje sasa?
Huyo mwanamke pia yeye ni mchawi.
Ako mchawi na ako kanisani. Eh? Alikuja juzi. Amemaliza muda gani?
Si muda mwingi sana.
Eh. Ni sawa kumpata hapo kanisani?
Sijui.
Eh?
Umewahi mpata kesho.
Kesa. Mbona sikumkamata? Eh?
Hukuona.
Eh?
Alikuona akatoka.
Aliniona akatoka.
Alienda.
Akaenda. Hakukaa kwa hiyo kesa. Aha. Anaitwa nani? Niambie jina yake. Lazima uongee. Siwezi kukaa na wachawi kanisani mahali nakaa. Anaitwa nani? Eh? Niambie vile anaitwa. Huyo mwanamke anaitwa nani? Chomeka haraka. Moto wa Mungu ukakuchome, ukatoe siri ya uchawi yote. Huyo mwanamke anaitwa nani? Eh? Anaitwa nani? Eh? Anaitwa? Lazima uongee. Hatuwezi kukaa na wachawi kanisani. Ongea. Eh? Moto wa Mungu ukayeyushe kila nguvu za kiuchawi. Hiyo mwanamke anakaa kanisani na yeye ni mchawi, anaitwa nani? Sema jina yake. Anaitwa? Eh? Niambie. Amekuja kanisa mara ngapi? Eh? Niambie. Mara mbili. Sunday hii alikuwa kanisani? Hakuja. Anatoka sehemu gani?
Okay.
Eh?
Okay.
Kioke. Anaitwa nani? Jina yake? Eh? Ongea jina yake. Ninalilisi moto wa Mungu juu ya huyu mtoto akatoboa hiyo siri ya huyo mwanamke katika jina la Yesu. Roho wa Mungu suka ukaondoe siri yote iliyofichwa chini ya jua. Roho wa Mungu suka kwa huyu mtoto, na achilia Roho wa Mungu kasuke, nguvu za Mungu zikasuke kama radi, na huyu mtoto akatoa hiyo siri ya uchawi. Niambie vile anaitwa. Eh? Anaitwa nani? Shakari kelebelebele barabaraba. Kila uchawi ninaukamata, naingia katika anga yako. Kila uchawi, kila uchawi ninakukamata. Naachilia moto kwako.
Kula hiyo moto, kula hiyo moto haraka. Kula hiyo moto. Chomeka kila mahali. Sema, sema hiyo uchawi. Sema hiyo mwanamke anaitwa nani? Eh? Alikuja lini? Alikuja lini? Eh? Alikuja lini? Alikuja lini? Huyu mwanamke alikuja lini? Eh? Ongea kwa sauti. Alikuja?
Sunday.
Sasa niambie vitu umepanga juu ya hiyo kanisa. Wamepanga aje?
Kuiangusha.
Kuiangusha. Sasa wameweka nini na nini?
Siona sasa imeendelea.
Eh.
Umeona inakaa vile ingine inataka kusaidia watu.
Sasa wanataka kuiangusha. Wameshika pastor.
Hawawezi.
Eh?
Hawawezi.
Wameshika nani sasa?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Hakuna. Huyu mwanamke anatumika kwa njia gani kanisani?
Alitumwa.
Alitumwa. Kwa hivyo ametupima huku kanisani. Eh? Akiniona natoroka. Eh?
Hata hakuna mtu anamjua.
Eh. Hakuna mwenye anamjua, lakini anakuja kanisani. Eh? Anakuja kwa njia gani?
Anakuja kama mtu.
Anakuja kama mtu.
Anakaa nyuma nyuma.
Eh. Anakaa nyuma nyuma. Aha.
Ukiona ameanza kuomba anatoka.
Tukianza kuomba anatoka. Aha. Sasa Sunday hii
Alikuja asubuhi kabisa na tena akatoka.
alikuja asubuhi kabisa na akatoka. Ni kitu gani alifanya kwa hiyo kanisa?
Aliweka madawa.
Aliweka mdawa.
Lakini pasta alitangulia kuomba, hiyo madawa haikufanya kazi.
Aha. Aha. Sasa huyu wanamtumia kama nani? Wanataka kutumia huyu kama nani? Eh? Nini wanataka kumfanyia?
Huyu sasa, huyu atakufa.
Eh? Ha?
Atakufa.
Atakufa. Niambie jinsi mtamuua. Eh?
Walimtumia ugonjwa.
Walimtumia ugonjwa.
Achukuliwe hospitali.
Eh?
Akichukuliwa hospitali, akifika kwa mjengo, aishiwe na nguvu.
Eh. Eh. Eh.
Na huko pia hapo sasa.
Sasa hiyo dawa waliweka wapi?
Pale analala na shule.
Oh. Bali analala na shule. Okay. Ondoa mahali wameweka hiyo magonjwa. Yaondoa haraka. Anza kuyaondoa. Ondoa hiyo magonjwa haraka. Yaondoe mahali wameweka. Yaondoe. Ondoa hiyo magonjwa. Yaondoe kwa jina la Yesu. Na komando kayaondoe mahali wameweka madawa. Yakaondolewe kwa jina la Yesu. Anza kuondoa. Anza kuondoa haraka. Ondoa hiyo madawa. Ondoa katika jina la Yesu. Nasema yakaondolewe. Toka. Toka katika jina la Yesu. Kila pepo, kila maroho yakaondoke katika jina la Yesu. Hizo nguvu za kiuchawi zikarambwe na nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ninasema hiyo uchawi ukakufe. Kufa. Kufa katika jina la Yesu. Umekufa nyota? Eh? Eh? Sema Bwana Yesu, siku ya leo nimekuja kwako. Samehe dhambi na machukizo. Mimi si wa shetani, mimi ni wa Yesu.
Mimi Yesu.
Kuanzia leo nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo na saraundi mtoto kwa damu ya Yesu Kristo. Nimeachilia ukuta wa Roho Mtakatifu ukamzunguke. Kuanzia sasa hizo nguvu za kiuchawi zisiweze kumuona, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Simama kwa miguu yako.